Hadithi aliyoipokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ambayo imetajwa na mmoja katika wanazuoni wakubwa wa hadithi, Abul Hasan Al-Hakkari, na kitabu kinaitwa Hadiyatu Al-Ahyai ila Al-Amwat. Na mmoja katika wanazuoni wakubwa wa hadithi ana kitabu, Abul Hasan Al-Hakkari ana kitabu kinaitwa Hadiyatul Al-Ahyai ila Al-Amwat, zawadi ya walio hai kuwapelekea waliokufa. Ndani ya kitabu hicho anataja hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akisimulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
aliwahi kuwaambia, malmayitu fi qabrihi, hakuwa maiti katika kaburi lake, illa shibhu lghariqi almutaghawith, isipokuwa ni mfano wa mtu anayeghariki kwenye maji, anayezama kwenye kina kirefu cha maji, almutaghawith, mwenye kuhitaji msaada, yantadhiru duaa abin au ummin au akhin au ibnin au sadiqin, akisubiri dua ya baba, ya mama, ya mtoto, ya kaka, ya rafiki. Kwa maana mtu anayeghariki kufikia mahala akaona mimi kama mimi hapa hakuna ninachoweza kufanya zaidi, nasubiri watu wangu wa karibu, dua yao Mungu aisikie, ndiyo itakayonisalimisha mahala hapa. Kwa hiyo hili lililofanyika hapa ni jambo kubwa mno ambalo wenzetu makaburini huwa wanalisubiria kwa hamu kubwa au kwa shauku kubwa. Lakini huyo huyo akataja hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas asema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Anas, innaka latusaddiqu bisadaqatin an mayyitika, hakika yako wewe unaweza ukaitoa sadaka kumtolea maiti wako. Sadaka hiyo fayajiu malakun minal malaika, kisha akaja malaika miongoni malaika wa malaika, fayaqifu inda qabrihi biatbaqin min nurin, kisha akaja akasimama mbele ya kaburi au inda ra'si qabrihi, kwenye kichwa cha kaburi la yule maiti. Kisha fayunadi, anamuita yule maiti, ya sahibal qabri, ewe mwenye kaburi, kwa sababu ya sadaka iliyotolewa na nani? Na ndugu wa marehemu. Yule malaika anasimama juu ya kaburi akiwa ameshikilia visahani vya nuru, kisha anamuita ya sahibal qabri, ewe mwenye kaburi, inna ahlaka ahdauka bihadhihi alhadiyati faqbalha, hakika watu wako ndugu zako wamekuzawadia zawadi hii, naomba uipokee. Kisha yule maiti atasema jazallahu ahli anni khairan, Mungu awajaze kheri ndugu zangu kwa wema huu walionifanyia. Kisha Hadithi inaendelea, fayaqulu man yalihi, kisha atasema jirani wa yule maiti, ama ana, ama mimi, falam akhluf waladan wala akhan wala aban wala umman, ama mimi nilikufa sikumwacha baba, sikumwacha mama, sikumwacha mtoto, sikumwacha ndugu wa kuweza kunitolea na mimi sadaka kama hii. Fayabqa hazinan, anabakia hali ya kuwa anahuzunika sana akimwona mwenziwe ameletewa zawadi na ndugu ya kutolewa sadaka, ya kuombewa dua, lakini yeye hana huyo ndugu, hana mama, hakuacha rafiki wa kuweza kumletea zawadi ya kumsaidia akiwa kaburini. Kwa tulio hai tuna jukumu kubwa sana, na lisiwe hili la kila mwaka mara moja. Kila mwaka inaweza ikawa ya kukusanya watu mara moja, katoa sadaka ya chakula, katoa sadaka ya kadhaa wa kadhaa ambayo inagharimu kidogo, lakini unaweza kila siku ya Mungu unaweza ukamwombea maiti wako, baba yako, mama yako. Si lazima mpaka ukusanye watu. Kukusanya watu unaweza ukifanya mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, lakini wewe kama wewe, mzazi wako ameondoka, anasubiri zawadi yako, unaweza kila baada ya swala ukasoma kul huwallahu tatu, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwambia ya Rabbi, hizi kul huwallahu tatu nimezisoma iwe ni zawadi kumpelekea baba yangu. Swalatul Ikhlasi tatu hizi nimezisoma ya Rabbi, ili ziwe ni zawadi kumpelekea mama yangu, kumpelekea kaka yangu, kumpelekea ndugu yangu, kumpelekea rafiki yangu. Ukifanya hivyo unakuwa umetengeneza mawasiliano mazuri kati yako wewe na yule maiti. Kwa hiyo ndugu zangu, sidhani kama tunashindwa na kul huwallahu tatu. Na kul huwallahu ina fadhila kubwa kubwa mno. Moja katika fadhila ni yale aliyotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Suratul Ikhlas ta'dilu thuluthal Quran. Suratul Ikhlas inalingana na thuluthi moja ya tatu ya Quran. Kwa hiyo ukizisoma tatu ni sawa na umesoma msahafu mzima. Kwa hiyo kumbe kila baada ya swala unaweza ukamsomea maiti wako msahafu mzima. Niambie, adhuhuri kwa kipindi cha swala tano, kama unafanya hivi, yule maiti atakuwa tajiri kiasi gani? Hiyo ni nukta. Jambo la pili ni sisi sasa. Tumeona hadithi imetuambia kwamba jirani anakuwa analalamika kwa sababu hakumwacha ndugu, hakumwacha baba. Unaweza ukafikiria kwamba maneno haya, hakumwacha ndugu, hakumwacha baba, hakumwacha rafiki, ukahisi kwamba hakuacha ndugu kweli. Hapana, yeye alizaliwa, kwa hiyo hawezi kukosa ndugu, hawezi kukosa rafiki, hawezi kukosa mtoto. Lakini hawa waliowaacha nyuma wako katika mazingira gani? Ndio maana huyo akawa analalamika kwamba sikumwacha mtu, kwa sababu kweli amemwacha mtoto lakini mvuta bangi, amemwacha rafiki lakini walikuwa wanashikiana kuuza madawa ya kulevya, amemwacha dada lakini kahaba. Kwa hiyo ameacha watu lakini hawana muda wa kumkumbuka yeye, kumwombea dua kule kaburini. Hivyo basi hapa tuna kazi mbili: kutengeneza watu watakaotuombea baadaye, manake kuishi na watu kwa wema. Usikubali katika maisha yako Katika maisha yako, kwamba unapokaa kuna mtu jana ulimkwaza, kwa hiyo kuna uwezekano ukualikwa na kuzungumza vibaya, kwa sababu Mtume Muhammad aliposema idha mata ibnu Adam saleh, mtoto mwema, mtoto inaingia sehemu nyingi nyingi sana kibu. Mtoto anaweza kawa mjukuu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwat Hunain alikuwa anawaambia maswahaba, ana nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtume wala sio uongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Mtume ni mtoto wa Abdul Muttalib, ni mjukuu wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo kumbe neno ibni au walad inaweza ikawa kwa maana ya mjukuu, inaweza ikawa kwa maana ya mtoto wa kaka, kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa idh qala Ibrahimu li abihi azaru au azara atattakhidhu asnaman aliha. Ulama wanatuambia Azar ni ammi yake Ibrahim alayhi salam, hakuwa baba. Kwa maana yake mtoto pia anaweza kuwa mtoto wa kaka, naye unahesabu ni mwanao. Kwa hiyo inakwenda mtoto wa rafiki na mfano wake. Kwa maana yake tutengeneze watu ambao watakuwa ni walad swaleh, atakuwa ni mtoto wa rafiki, mtoto wa kaka, mtoto wa mjomba, mtoto wa jirani. Kwa hiyo hakikisha hao watu natengeneza nao mahusiano yaliyokuwa mazuri, ili baadaye na wao waje watukumbuke. Lakini jambo la pili, kuna sisi kama sisi wenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia akthiru dhikra hadhimil ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka yule bwana mwenye kukata starehe, mwenye kukata ladha. Ni nini? Ni mauti. Mauti kazi yake, kazi ya mauti yani ni kuhakikisha wewe unakereka, ni kuhakikisha mimi na wewe mipango yetu haikamiliki. Ndio kazi ya mauti. Yaani wewe unapanga kwamba bwana, mimi mwakani naenda vacation Dubai, au Disemba naenda vacation Dubai. Mauti anakwambia mimi nitahakikisha hilo jambo lako halikamiliki. Sasa cha kufanya ni nini? Upambane na huyu mauti, kwa sababu huyu anafanya kazi. Imam Shafi anasema kam dhahikin wal manaya fawqa hamatihi law kana ya'lamu ghaiban mata min kamadi. Wangapi wenye kufurahikia maisha, kumbe kifo kiko juu ya kichwa chake, kinasubiri muda tu, kila saa kinauliza tayari, tayari. Lau kana ya'lamu ghaiban mata min kamadi, lau tungelijua baadaye yetu tungelikufa kwa majuto kwamba nakufa sijafanya lolote. Kwa hiyo tufanye wingi wa kukikumbuka kifo. Tukikikumbuka kifo pia tujiandae kama alivyotuambia Mtume, istaidda lilmauti kabla nuzuli lmauti, jiandae na kifo kabla kifo hakija kukuta. Namalizia kurudia kipande, tuhakikishe mimi pamoja na nyinyi, moja katika maandalizi ya kifo, hakikisha unapoishi au maisha yako unayoyaishi, hakuna mtu ambaye atakaa faragha huko akulalamikie kwa sababu ya baya ulilomtendea. Narudia tena, hakikisha mimi na nyinyi tuhakikishe kwamba maisha yetu tunavyoishi, asiwepo mtu anapokaa pembeni huko nyumbani kwake au wapi analalamika kwamba mimi kuna mtu ananisema vibaya, kuna mtu ananifitinisha, kuna mtu ananigombanisha na watu, kuna mtu ananichukia bila sababu. Hakikisha huyo mtu katika maisha yako hapatikani. Kama yupo huyo, basi huyo atakuwa ni mmoja katika zile adhabu za kaburini. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam.